Hapa ni katika hospitali ya Mount Meru kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Leo hii imepokelewa miili miwili katika mkoa wa Arusha kati ya wale watu 19 ambao wamefariki katika ajali ya ndege ya Precision Air huko mjini Bukoba. Hapa umeletwa mwili wa Aneti Kaya. Yeye ni mkazi wa jiji la Arusha, hasa katika wilaya ya Arumeru, ila alikuwa anaishi Dar es Salaam. Yeye alikuwa anaenda Bukoba kwa ajili ya kutambulishwa kwa wakwe zake. Na Zaituni Muhamedi, yeye amehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Seliani iliyopo hapa hapa katikati ya jiji la Arusha. Lakini kikubwa zaidi, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango ametoa ratiba ya mazishi akieleza kwamba ndugu wote hawa watazikwa siku ya kesho. Mmoja atazikwa katika mji mdogo wa Ngaramtoni na mwingine atazikwa katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha.
Tuko hapa kwa ajili ya kupokea miili hii miwili. Wa kwanza tushahifadhi katika hospitali yetu ya Seliani, lakini pia tumepokea mwili mwingine ambao umetoka Kagera nao tutahifadhi kesho. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba viongozi wetu waliotoka Kagera wamefika salama, na miili hii pia wakiongozwa na kiongozi wetu katibu wa CCM wa mkoa wa Kagera ndugu yetu Pallangyo, lakini na viongozi wengine walioko hapa. Kuna mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meru na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha, lakini na uongozi mzima wa ngazi ya mkoa na wilaya yetu ya Arumeru. Lakini upande wa mkuu wa mkoa pia umeongezwa na afisa rasilimali watu ndugu yetu Liamongi, naye yuko hapa, lakini pia na wasaidizi kutoka ofisi ya katibu tawala wa mkoa. Vile vile kuna ndugu zetu kutoka katika hospitali yetu ya Mount Meru, lakini pia na hospitali ya Seliani. Ndugu zetu wanafamilia, tunachukua nafasi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapeni pole wafiwa wote maeneo yote mawili. Sisi tumepata ajali hii katika wilaya moja, miili miwili yote ambayo itahifadhiwa kesho. Tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ambayo imeendelea kufanya logistics za kufikisha miili hii mahala hapa katika mkoa wa Arusha, wilaya yetu ya Arumeru, na tuko tayari sasa kuendelea na tiba nyingine, lakini kikubwa tunaomba tuwapeni pole wafiwa wote. Mungu aendelee kuwatia moyo na nguvu ya kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Kwa niaba ya serikali ya mkoa tunakiri kupokea miili hii ikiwa salama, na tuko tayari sasa kuendelea mazoezi mengine kwa ajili ya wenzetu kuwahifadhi, na ratiba za mahifadhi tutapata baadaye kwa ajili ya kesho asubuhi na kuendelea. Na leo sisi kama serikali tutakwenda maeneo yote mawili kwa ajili ya kutoa ubani kwa wafiwa wote maeneo hayo mawili kupitia halmashauri zetu mbili za Meru, lakini pia na halmashauri ya Arusha.
Majina anaitwa Christopher Pallangyo, katibu wa CCM mkoa wa Kagera, ambapo tumesafiri na miili mitatu. Mmoja tumeuacha Kondoa ambao wanazika leo, na miwili ndio hii ambayo tumekuja nayo ya dada zetu ambao walipata ajali ya ndege juzi Jumapili asubuhi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama, tujapata tatizo lolote njiani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji pamoja na viongozi wa serikali mlioko mahali hapa pamoja na wanafamilia, tuwashukuru sana kwa mapokezi ambayo mmekuja kutupokelea miili na kutufariji. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Naitwa Melkizedek Sanare. Kulingana na msiba ni wa shemeji yangu, ni ndugu wa mke wangu. Ni kweli kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari kwamba walipata ajali kwenye ajali ya Precision Air iliyotokea huko Bukoba. Na ni kweli kwamba alikuwa anaenda kujitambulisha kwa wakwe zake, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu au kwa bahati mbaya hakuweza kufika huko kutokana na ajali. Na hapa ndio tumepokea mwili kwa tayari kwa ajili ya matayarisho ya kumuhifadhi kwa siku ya kesho, na msiba utafanyika pale Meru. Ni kweli tumemtambua ni yeye mwenyewe na hatuna la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Pia hapa niko na kaka wa marehemu. Marehemu alikuwa anajishughulisha na biashara na makazi yake alikuwa Dar es Salaam, na alikuwa anaenda kwa ajili ya kutambulishwa ukweni huko Bukoba kwa wakwe zake. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, safari ikaishia katika ajali hiyo iliyojitokeza. Kwa siku ya leo ameweza kufika na ameongozana na mpenzi wake. Yupo ila yuko katika majonzi makubwa.
Marehemu ni mtu wa watu kwa kweli, kama mnavyoona na mlivyoshuhudia hapa wingi wa watu, na pia bado kuna misafara mikubwa inatokea Dar es Salaam, Mwanza na Moshi. Nakumbuka mengi kwa sababu alikuwa ni mtu mcheshi, mtu wa watu, hana rika, lakini kwa mapenzi ya Mungu ndio hivyo, mshumaa umezima.
Naitwa Frank Lamek Kaya. Aneth ni dada yangu. Kama mlivyosikia kwenye habari, ni kweli kilichotokea, na tumekuja hapa mochwari ya Mount Meru kuhakikisha kama kwamba ni kweli ni yeye. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa niaba ya familia tunashukuru wote waliofanikisha zoezi hili la kuweza kumfikisha Aneth Arusha nyumbani kwao, na hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu alichokuwa amekifuata Bukoba hakukufikia lengo lake, lakini kama wenzangu wote walivyosema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa amekwenda kwa wakwe zake kupata utambulisho, kutambulishwa, ndio kilichokuwa kimempeleka Bukoba, na haikutimia hilo lengo. Ya kila binadamu tunakuwa tuna lengo, lakini Mungu amekuwa ametupangia zaidi. Ndio hicho kilikuwa kimempeleka Bukoba. Mwisho niliwasiliana naye kama wiki mbili zilizopita, kwa sababu mimi ni mkazi wa Arusha, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tulitaniana tu kwenye status, alikuwa ametuma status, basi nikamtania, lakini katika kuchat, lakini tulikuwa tuongea kwa simu, kama kuongea kama kuongea hapana, tulichat tu kwenye simu katika kutaniana na vitu kama hivyo. Lakini alikuwa ni mtu wa watu sana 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 sana. Na kwa mtaoshuhudia labda kesho kama mkifanikiwa kuja, mtaona watu wengi sana Dar es Salaam zinakuja karibu Costa 4, Mwanza karibu 3, Bukoba, Moshi pia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli. Kwa hiyo mazishi yanafanyikia hapa Arusha, Meru, sehemu ambayo inaitwa Nkwandrua.
Mazishi yanafanyikia wapi?
Nkwandrua ndio nyumbani kwao, nyumbani kwetu.